Mahali nikawa hata kanisani sasa sitaki kwenda kanisani sababu nilikuwa na changamoto, baba yangu alikufa, kwa hiyo nikawa namuota. Nilipokuwa namuota anaguruma. Baadaye nikaenda kwa mchungaji, yule mchungaji nikamuelezea, akaniombea. Baada ya kuniombea ndo tatizo lake likazidi kuongezeka. Yaani nikamuota sasa niko naye, tunakula chakula, alafu usiku nikilala huwa naota niko sehemu, sijui sehemu gani, kama tunafanya kazi fulani hivi. Lakini asubuhi nikiamka nimechoka. Nikawa sana nahangaika kanisani, sasa sitaki hata kwenda. Yule mtumishi akaniambia njoo kanisani, nikamwambia mimi sitaki tena kuja kanisani.
Acha maisha yako.
Baadaye nikawaza nikasema hivi, nikamwambia yule ndugu yangu mimi nataka niende nyumbani, lengo langu mimi niende nyumbani nikajiue. Nikasema nijiulie huku huku changamoto, kwa sababu huku nyumba za kupanga wataniokoa. Kwa hiyo mimi nataka niende nyumbani. Nikamwambia yule mwezi wa 4 mimi nataka niende nyumbani, lengo langu nikafanyaje, nikajiue. Akaniambia hapana, lakini sijamwambia lengo langu, nikamwambia nataka niende nyumbani nikasalimie. Hapo hiyo lengo la kujiua ni kwanza, kabla hapo nikawaza kuwa nikijua mwanangu atabaki na nani? Alafu wakati nawaza hivyo, mara baba yake kamchukua ule mtoto kimazingira, yani akawa ananiambia naomba mtoto akasalimie, baadaye kamchukua ule mtoto.
Utaka kujiua.
Baadaye nikawa tulisumbuana sana. Baadaye nikawa nawaza mtoto ameshachukuliwa, maisha yenyewe ndio haya, kwani kuna kazi gani tena? Si bora tu nijiue. Kati wiki kama 3 hivi zimepita, ndugu yangu akaniambia kuna mchungaji, yeye alishafika hapa. Kuna mchungaji yupo Sinza. Nikamwambia sijaona. Akaniambia akanitafutia mtu, nikaja ile siku ilikuwa siku ya Jumanne, nikamkosa. Nilipomkosa lakini langu yani nilipomkosa mimi nikaondoka, nikasema bora nimemkosa tu. Nikaondoka. Akaniambia fika tena Alhamisi. Alhamisi nilipokuja nikamkuta mtumishi nabii. Nikamuelezea, akaniombea, lakini aliponiombea nilipomuona tu, kwa kweli mama nisamehe. Nilisema huyu naye nabii. Mbona hivi? Au ni mwanae kabaki hapo? Nikamuuliza sasa nilipotoka, nikamuuliza yule mjana, kwani mbona yule nabii sijamkuta huyo nabii mwenyewe? Ananiambia ndio yupo ndani. Nikamwambia sio huyo, yupo mwanae. Ananiambia ndio huyo.
Hebu sema tena. Pigia makofi Nabii Olivia atanenepa. Inabidi nabii ale kitu mtu anenepe. Wewe ukasema huyu sio huyo nabii. Ukasema ni mtoto wako.
Kwa kweli nabii
Pigieni Yesu makofi. Eh?
inabidi niseme. Nikamwambia huyo sio nabii, yule ni mwanae. Nikamwambia ndio nabii mwenyewe. Nikamwambia haya. Akaniambia basi utarudi tena. Nikamwambia mimi sirudi tena, nabii yule.
Ukasema huyu nabii mbona mtoto mtoto hawezi kunifungua.
Nikamwambia mimi sirudi tena hapa. Akaniambia rudi tu. Yule ndugu yangu nikaenda nikamuelezea, nikamwambia lakini nabii nilimkuta sio yule ndugu yangu alishafika. Akaniambia ndio yeye. Nikamwambia ni dada. Akaniambia yeye ni dada. Sasa moyoni sasa nawaza mimi, niende nisiende? Kitu kinaniambia nenda. Nikaja siku ya Jumapili mara kwanza. Nikafika hapo. Mimi naambia niondoke, yani kitu kinaniambia niondoke,
Ndoa.